Ame, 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 oh, ame, nitendea, amenitendea, haye, nimemwona Bwana, hey, ame, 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 hey, hey, haye, hey, yaliyo makuu sana, hey, amenitendea, amenipa na mume mzuri sana, amenipa elimu bora. Yesu wewe, oh, ah.
Amenitendea Bwana, wimbo wake Rita Komba ambaye tupo naye hapa studio. Bila shaka kama tulivyokutangazia toka mwanzo kwamba tutakuwa na mgeni leo, mwimbaji wa nyimbo za Injili na mtumishi wa Mungu Rita Komba ambaye tayari amefika studio. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera kwa huduma, lakini pia hongera kwa kuamka salama na kufika studio vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu. Kwa kweli afya ndo kila kitu.
Afya ndo msingi wa mambo yote.
Mimi nilikuwa nasubiria utaanza kuimba, nimeshangaa tu umetamka kwamba amenitendea.
Kuimba kuna wenyewe.
Eh.
Kuimba
Katendewa na Bwana, si unaona hata suti.
Eh, kabisa.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenifikisha kwenye studio za Efatha nikiwa na afya njema, na mimi niko tayari kabisa kuulizwa maswali na wewe ukasikia nikijibu.
Maswali hapa mengi kweli kweli hapa.
Niko tayari kwa msaada wa Roho Mtakatifu, basi nitajibu kwa kadri nitakavyoshuhudiwa.
Amina. Kitu gani ambacho kilikuvuta sana kwa ukajikuta umeanza kuimba?
Niseme tena, sikushawishiwa na chochote wala yeyote na wala sikuwa na ndoto, bali nilipewaga tu nafasi kanisa moja Kigamboni kwamba Jumapili kutakuwa kuna kitu fulani utaanzisha mapambio.
Mm.
Hapo ndo safari yangu ilipokuwa imeanza.
Ilikuwa kama bahati mbaya lakini ilikuwa na kusudi.
Yaani nadhani ilikuwa ni kusudi. Nadhani Mungu anatumia watu kuibua vipaji na karama kupitia watu fulani.
Mm. Kwa
Naam.
Yes.
baada ya hapo sasa ulivyoimba ndo ukatambua kwamba unaweza kuimba moja kwa moja.
Nikatambua hivyo, nikajikuta napenda sasa.
Mm.
Baadaye kuna producer mmoja alikuwa pale pale mwanafunzi kama nilivyokuwa mimi.
Mhm. Okay.
Akaanza kunipigia pigia vile vitu vinaanda sijui nini, nikajikuta ameanza kufungua studio kupitia mimi, na mimi ndo nikawa mwanafunzi wake wa kwanza.
Eh. Mm.
Safari ikaanza hapo mpaka leo hii.
Wow. Mm.